Toa.
Kwa hiyo usije ukamchukulia kwamba huyu ana miaka 5, huyu ana miaka 3. Kuna wale wengine ambao tunaishi chumba kimoja afu tuna mtoto, kwa sababu bado tunajitafuta, uko na mama uko na baba, kwamba unaweza kwamba huyu mtoto hajui chochote. Mtoto anajua na ana kumbukumbu zote.
Na kuna baadhi ya wamama wana tabia wanaoga na watoto wao.
Ndio hiyo, achana nayo.
Wapo. Mtu anaoga na mwanaye, anajua mtoto wake ni mdogo.
Anajua mtoto, anajua kila kitu na ana kumbukumbu zote.
Mbaya sana hiyo.
Ana miaka 4, ana miaka 3, ana miaka 5, anajua, anaona. Anapokuwa anaona, anajifunza zaidi kuliko unapokuwa unamwambia.
Sawa. Kuna jumbe zimeingia hapa kadhaa. Niendelee kupitia baadhi ya jumbe wakati huu Mwalimu Malaki aendelea kuchambua chambua chambua. Manake mada hii inahitaji nisome meseji za watazamaji, pia unachambua. Mtu akipiga simu tunapokea simu yake na yeye pia anachambua.
Ndio.
Sasa naitwa Nyamchoma, naitwa Nyamchom wa Kigongoni. Kigongoni, sio Kigongoni iko wapi? Tanzania ni kubwa sana. Wa Kigongoni. Swali langu ni kwamba mtoto anayerithi tabia kwenye ukoo, mfano babu yake ni mlevi na yeye anavutwa kwenye ulevi na ni ngumu kuelewa. Je, utamsaidiaje? Yaani kwa maana kwamba huyu mwamba ametoka kwenye
Familia ambayo ni wanywaji.
ni wanywaji, kwa lugha kidogo ambayo haina ukakasi.
Wanywaji.
Maana mtu kimuita mlevi hata kama kalewa anakupiga makofi, anaona umemvunjia heshima.
Anaona kama
Inabidi umuite mnywaji, bana umekunywa wewe. Kidogo na kwa kidogo nzuri, si ndio? Sasa huyu mwamba ametoka kwenye familia ya wanywaji.
Mnywaji ya wanywaji.
Yeah. Lakini inasemekana sasa kwa huyu aliyetuma ujumbe, lakini huyu mwamba hataki kuamini kwamba yeye katoka kwenye familia ya unywaji ndio inampelekea yeye kuwa mnywaji. Yeye anaamini kwamba yeye kama yeye ndio mnywaji na unywaji umeanzia kwake na hataki maelezo zaidi ya hapo. Sasa ndo anauliza asemaje, huyu tunamsaidiaje?
Mambo ya kurithi. Sawa, kuna sisi ni Wabantu, sisi ni Wabantu na kuna vitu vya kurithishwa, na mara nyingi vitu vya kurithi huwa ni vibaya zaidi, huwa vinavuka mipaka.
Na kuna ukweli?
Ndio misemo ipo. Kweli umemwona babu, umeenda kumtembelea babu yako, amekuonjesha robo glass, amekuonjesha. Babu yako anakunywa, wewe unaonja. Babu yako amepiga chupa 4, wewe umeonja nusu glass. Unategemea nini? Ukija kuwa mlevi, ukija kuja mnywaji, ukija kuja kuwa mnywaji, utasema umerithi, umezoeshwa ukiwa bado mdogo.
Umeiga tabia.
Umezoeshwa ukiwa bado mdogo. Unaona? Vitu vingine, oh, hili ni pepo, sijui hili ni nini, hapana. Tumewazoesha hivyo wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo ndio maana nao wanafanya wakishakuwa wakubwa, walizoea wakiwa bado wadogo. Haya mambo ya babu, baba na mimi tunadanganyana tu.
Halafu watu wanapenda kuwasingiziaga wazee wa watu waliotanguliaga mbele za haki wa miaka hiyo.
Tunadanganyana.
Watu wanapenda kuwasingizia. Yaani mtu eti hapa saizi alipo ikitokea kafeli anaanza, oh, mimi babu yangu huko nyuma alikuwa ni mwizi sana. Kwa mimi wizi wangu ni asili na asili yetu.
Ah, kwenda zako.
Umeona?
Kwenda zako.
Unaanza kujipa moyo kwa vitu ambavyo hata havina msingi, havina maana.
Havina hata maana yoyote. Wewe babu yako anahusiana nini? Babu yako aliyekufa anahusiana nini?
Babu yako hata kama yupo hai, ana tabia yake yeye inahusiana nini na wewe?
Anahusiana nini? Wewe umesema kwamba mimi siendi kuiba, babu yako akaja akakushika mkono, twende tukaibe bwana, twende tukaibe. Mimi sipendi kunywa pombe. Babu yako akamwambia bwana twende bwana tukanywe bwana. Hapana, umeamua mwenyewe, acha kusingizia vitu ambavyo havipo kabisa, hivyo havipo. Umeamua mwenyewe.
Eti mimi siwezi nikajenga nyumba ya bati, nitajenga nyumba ya nyasi kwa sababu babu yangu amekufa hana hata baskeli.
Ndio pepo la kimaskini.
Babu yangu amekufa kwenye nyumba ya nyasi.
Kwa kuwa babako hakusoma na wewe hutaki kusoma.
Sawa. Sasa Anthony Julius kutoka Mbezi, baraza la mitihani.
Anasemaje?
Baraza la mitihani Yanga anasema okay, sawa.
Kuna eneo fulani huko. Mtihani.
Haina shida. Yupo kwenye mada yetu huyu. Anthony Julius kutoka Mbezi, baraza la mitihani. Wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi, akikauka okay, alikuwa anamaanisha kwamba atavunjika.
Safi sana. Wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Okay.
Tena wakaongezea wakasema udongo upate ungali maji. Mti hukunjwa ukiwa bado mdogo.
Kwa sababu udongo ungali maji, Unaweza ukatengeneza umbo unalotaka Sawa.
Unataka wewe. Simenti shakauka ndugu yangu tena.
Ndugu yangu zege alilali. Anthony Julius kutoka Mbezi, baraza la mitihani. Wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi, akikauka hakunjiki.
Sadata.
Kwa kila mzazi akitumia msemo huu, naamini tutafika mbali. Asante sana.
Vizuri.
Kamalizia Kamalizia hiyo kwamba wazazi
Ni kweli. Uko sahihi. Tuwafundishe watoto wakiwa bado wadogo, pale ambapo wana umri wa kufundishika. Usisubiri mtoto ana miaka 30 ndio nataka kuweka vikao, waite wajomba, waite shangazi, waite sijui nini, wakuu wa dini, njoni hapa tumkanye mtoto. Akiwa na miaka 5 ulifanya nini? Akiwa na miaka 3, 7 ulikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa unaona kabisa ndio malezi, na unaonekana na wewe superstar, na wewe unaonekana na wewe umo umo kwenye malezi. Miaka 30 ndio unaona amekushinda.
Kuna mtu hapa anasema kwamba anasema pokeeni simu. Pokeeni simu na sisi tuchangie. Sawa jamani, pigeni simu mimi napokea. Pigeni simu mimi napokea hapa. Uchangie hicho unachotaka kuchangia. Piga simu. Piga simu 100.